Hapo nauli.
Nyuma.
Dada hapo.
Nyuma.
Hapo dada.
Nyuma.
Nauli.
Nyuma nyuma.
Nyuma. Tunafungua nauli, tunafungua nauli. Nauli mkononi abiria. Dada hapo.
Nyuma huko.
Hapo dada nauli.
Nyuma.
Hapo.
Nyuma.
Gari zima mnalipiwa nyuma?
Mimi hapa nawalipia.
Mzee unalipia gari zima?
Sio kwamba nalipia gari zima, wanangu wao.
Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche.
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Lililowika mjini limerudi kiwete, leo ipo kijijini familia.
Odi. Ah.
Oho!
Ah. Kwema.
Kwema za miaka.
Safi ndugu yangu, nashukuru sana ndugu yangu kwa kunilindia kibanda changu.
Ndio.
Sasa nimekuja na familia yangu nzima ile. Tumekuja kuhamia rasmi hapa kijijini baba. Twende ukawaone uwasalimie. Sasa mjomba.
Naam.
Unaona hawa wote hawa mimi ndio watoto wangu. Vijana, huyo alosimama mbele yenu hapa, huyo ni babu yenu. Ndio nilimpa jukumu la kunilindia haka kakibanda kangu nilivyokuwa mjini. Ni mjomba wangu. Yaani nyinyi ni babu yenu. Haya, mwamkieni babu yenu.
Shikamoo babu.
Maraba maraba.
Sasa nashukuru sana mjomba kwa kutulindia.
Mjomba bwana, mimi nashukuru sana.
Haina shida.
Nadhani kama tulivyokubaliana. Kila kitu tayari nimeshaweka saa, sehemu ya kulala nini, mambo yote nimeshaweka vizuri.
Sawa sawa.
Akina bibi na kina babu nasema karibuni sana. Hapa ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo karibuni, msijisikie vibaya. Mjomba, bwana mimi kazi mkubwa sana sina. Ngoja kwanza niteremke kule bondeni kule nikaangalie mazingira kidogo.
Haina shida mjomba.
Baba, hebu subiri kwanza. Yaani usitake kuniambia watoto wako wote ndio tunaingia kwenye hichi kibanda? Au tunaingia kwa ajili ya kuhifadhi mizigo tukatafuta nyumba mpya?
Kuhifadhi mizigo mkatafuta nyumba mpya wapi? Hapa ndo tushafika. Yaani tutaishi humu ndani mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Sasa baba, nyumba gani sisi ya kukaa? Mbona ndogo sana?
Ni kubwa. Hii ni kama ambulance. Ukiingia ndani inatanuka. Welcome to the castle. Mkipenda mkiite kiberiti, mimi nakiita kijumba cha Kinjekitile Ngwale. Haya, familia ya mzee Kicheche wote ndani. Pumbavu zenu. DJ walete hao.
Jamani, haina haja ya kujadili, tuingie ndani chubwi.
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Lililowika mjini limerudi kiwete, leo ipo kijijini, familia ya Kicheche. Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga sana. Yeah.
Bibi sina mwili wa mtumba kulala na kila mtu, tafuta pa kulala.
Kama unataka kulala ukapange kwako. We vipi?
Yaani mama yangu akaniambia, "Eti naenda Tanzania." Madhe alikuwa hataki nije huko. Lakini nyanyangu akaniambia, "Oh, babako anaishi vizuri Dar es Salaam, Dar es Salaam ni kuzuri, kafuate babako." Yaani nimelipa ndege mimi, nikapanda ndege, nikakunywa na kofi. Kofi ya ndege. Afu nakuja kwa nyumba ya matope. Mungu niepushe na kunguni.
Yes, mume wangu. Unajua mimi mwenyewe nakupenda zaidi. Nakupenda sana mume wangu.
Angekuwa nakupenda angekuacha huku uje kwenye kijumba cha Kinje Kitelangwa.
Kanji, nakuheshimu. Naongea na simu, naomba ukae kimya.
Basi mdomo wangu koma.
Amna mume wangu. Huku nitakaa kama wiki 2 au 3 hivi. Unajua kabisa mimi nakupenda zaidi.
Mwambie ishakuwa njiti, ipo kwenye kiberiti cha baba.
Hivi bado nataka usikike na wewe kwenye simu? Nishakwambia fuata nayo kuhusu. Kwani unakuwa uelewi? Wewe unaona mtu anaongea na simu na wewe unaongea ongea sauti lako lisikike tu hapa.
Basi, I'm sorry.
Yeah, I'm sorry nini? Ungekaa
Wewe bwana, pigia kelele humu ndani bwana. Yaani
Baba, basi hizi inatosha.
tulia. Watu wamelala afu nyinyi mnapiga piga kelele ndio nini sasa? Tokea muda mimi nawasikia tu hapa wa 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 ndio nini yani? Yaani nyinyi mshaambiwa hii nyumba ni kama kibiriti. Kwa hiyo tulieni. Afu pombe zinakuponza sana wewe. Wewe haya, wewe vuta hapo. Ah, wewe na wewe vuta. Wewe. Hiyo simu weka huko, ishakuwa usiku saa hizi watu walale. Alafu hii ni sheria ujue, haipingwi ujue. Ah, baby. Samahani nilichelewa kukutumia message mpenzi wangu. Nilikuwa safarini. Nimekuja kusimamia masuala ya semina, sijui tena mpenzi wangu. Hawezi amini, nimefikia kwenye bonge la hoteli. Ninatamani hata nikupigie picha uone.
Haya, nakupa mswaki unawasambazia na wenzako. Haya, hii hapo mitano, sambaza huko, sambaza kote. Haya, na wewe hiyo sambaza, sambaza, ulo baki wa kwangu mwenyewe. Matumizi ya hii miswaki hiyo, unatakiwa unatia mdomoni, mnatafuna kwanza ili kutengeneza zile ncha za kusafishia meno, sawa? Haya, wote shambani.
Baba, huu ni mswaki ama dawa?
Ndio yenyewe hiyo, unaionaje? Haya, wote shambani. Nadhani mmeelewa maelekezo yangu.
Sasa baba, maji yako wapi?
Maji mtajua wenyewe, kwenye hii miswaki hakunaga mambo ya maji. Weka njibai utasukutulia pombe hiyo. Haya, tuondokeni. Haya, twendeni shambani. Twendeni. Pumbavu zenu.
Jamani, twendeni, atakayehitaji tutagawana kidogo kidogo.
Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga sana. Yeah. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo. Kicheche huyo.
Na hili.
Mbavu, haya mambo hayataki kulegea legea, inabidi ujikaze, wewe ni wa kiume. Kaza baba. Nyinyi changamkeni, twendeni huko. Mi baba yenu ni mzee, lakini napandisha milima. Nyinyi damu zinachemka, mnalegealegea nini? Panda twende shambani. Mbavu waite.
Oh, nyie twendeni basi.
Kama nimevaa viatu vya matairi.
Baba, kwani kana nimeanza kuhisi miguu inalegea? Yaani miguu inatetemeka ishaishiwa uroto.
Inatakiwa tumalize tu baba, kwa sababu haya ndio maisha uliotuchagulia.
Hivyo vikaziki, huu mlima ni mrefu jamani, kule kote mpaka huko. Nimeshaanza kunishinda. Sema tu kwa vile mimi ni baba, inabidi nionyeshe mfano kwa watoto wangu, ngoja tu nijikaze.
Kweli.
Wahimize watu ende.
Oya. Changamkeni basi. Mlima mdogo huu.
Nani chuga. Unajua nini? Kuna kitu nimegundua hapa. Nilikuwa nafanya research kutokana na ile eneo lilivyo, engo na hii soil. Kwenye statistics za agriculture tunaweza tukafanya calculation.
Wewe. Usilete kodi hizo babu. Mambo ya agriculture kaambia babako kule, nitakuzingua sasa hivi.
Sawa.
Mama safari mimi nishachoka. Kama safari gani ambayo hatufiki?
Ila kata ila. Jikaze huko. Jamani huku shambani au tunasafiri kwenda mkoani jamani?
Baba vipi?
Kiona? Haya mambo ya kujifanya baba niwe mfano kwa familia. Huu mfano utakuja kuniua. Tukutane nyumbani.
Haya, hii ni kama gwaride. Wa mwisho anakuwa wa kwanza. Nyuma geuka. Sasa wote turudi kwenye kiberiti.
We dada. We binti.
Yes, what are you saying?
Hivi unaweza kuniambia umetoka kufanya nini kwenye hilo shamba langu?
Focus na maisha yako. Usiniulize ulize natoka kufanya nini hapa. Kwani we nani?
Sikiza kwa makini. Mimi ndio mmiliki wa maeneo yote unayoyaona. Ndio maana nakuuliza. Kicho kupeleka hizo mbalagiga zako kuingia kwenye shamba langu katikati, ulikuwa unafanya nini?
Ah, so this is your land. Yaani hii ni ardhi yako. Mi nimebanwa na mkonjo. Nikasema napita hapa nikonjoe. Kwani kuna shinda? Tena si mtu anaweza akakonjoa popote anapotaka.
Aha, kumbe. Kwa umegeuza choo mashamba yangu.
Sasa sikiliza, hakuna mtu aliyezaliwa na shamba ama ardhi yoyote. Tafadhali, mimi naweza enda popote napotaka. Jamani, si land ni ya kila mtu duniani. How? Please don't disturb my mind. Sawa, focus and focus na maisha yako. Achana na mimi we mzee.
Una makosa afu nafanya unaongea sana. Mimi nakuuliza vizuri, umetoka kufanya nini kwenye shamba langu?
Anyway,
Alafu unajibu unavyotaka, unajibu nini sasa?
we bana usinikere, mimi nimechoka. Umesikia we mzee una hata aibu mwenye mandevu kama.
Ah, tajiri Malangalila.
Hebu njoo njoo njoo.
Ndio.
Njoo. Naomba mueleze huyu binti aliyokosa adabu. Kwa sababu mtu namuuliza kwa uzuri tu, mtu ametoka katikati ya shamba langu.
Ndio.
Namuuliza umetoka kufanya nini? Anajibu ovyo. Hivi ananijua mimi ni nani? Eh? Hebu mueleze bwana, mimi ni nani hapa kijijini? Alafu mtu ananijibu ovyo ovyo tu.
Sawa tajiri. Habari dada.
Sema shinda yako.
Shida yangu ndogo sana. Mimi nimetoka kule nasikia mizozano. Sasa this guy huyu ni mtu mkubwa sana hapa katika hichi kijiji. Ni tajiri. Kingine anajiweza, ana mashamba, ana hela. Sasa si kitu kizuri kukozana naye.
Hebu umesema anachapa.
Nyingi sana.
Sawa.
Tajiri.
Haya, mimi nipo mbele basi.
Haya.
Haya.
Sasa sikiza. Basi nisamee. Sawa. Nisamee alafu anajua wewe nisamee tu. Sawa, nisamee yani nisamee, nisamee.
Usijali. Haya ni mambo madogo sana. Sawa. Alafu mimi nilikuwa nakujaribu tu kama nione kidogo na wewe unatikisika. Nimeona wewe ni binti ambaye unajiamini na tena ni msomi.
Hey, exactly.
Na wewe kitu kingine ambacho ukijui, wewe unanifaa kabisa uwe mke wangu. Nda kamata hii. Hiyo nimekupa kwa sababu umeniomba msamaha. Alafu nahitaji namba yako ya simu. Wow. Nimekupenda sana. Nitakutafuta kwenye simu.
Ah, sawa.
Nakucheki kwenye namba yako.
Sawa, thank you, mister.
Wanangu, leo tuna habari njema. Mwanangu Mkenya amepata mpenzi tajiri. Makofi kwake. Sasa mnajua hili jambo sio la kawaida, kwa sababu kwa akili za kibinadamu mwanaume yoyote mwenye akili timamu hawezi akamtongoza Mkenya makope. Hata ningekuwa mimi mwenyewe nisingeweza. Yaani hapa namuona kama toa kiduku. Sasa nimeamua kulileta hili jambo kwenu ili tushirikiane, tuiombe mizimu ili yule jamaa ashikiliwe, asiweze kumsahau Mkenya, hamuwaze muda wote. Sasa inabidi tushirikiane kwa pamoja, tuiombe mizimu ili yule jamaa atakapoamka kesho asiamke na jambo lingine. Maanake mimi nahisi kama alikuwa hajalewa basi takuwa labda alikuwa usingizini. Sasa kwa sababu hili jambo linaenda kutuongezea sisi uchumi wetu kuzidi kutanuka, inabidi tuiombe mizimu kisawa sawa. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Sasa mimi nitakuwa nanuia hapa, mtakuwa mnaitikia, si ndio?
Ndio.
Tunaenda kupata mahela. Twende sasa hapo. Tunaanza. Mizimu.
Mizimu.
Sisi familia Mzee Kicheche,
Sisi kama familia ya Mzee Kicheche
tunamleta Chifu Malangalila mbele yenu.
Tunamleta Chifu Malangalila mbele yenu.
Kila atakapolala,
Kila anapolala,
kabla ya kuanza kula, yeye aiwaze kwanza familia Mzee Kicheche.
Akiamka kabla hajaanza kula, yeye aiwaze familia ya Mzee Kicheche.
Mizimu, tunawaomba mtukubalie ombi letu.
Mizimu, tunawaomba Mtukubalie ombi letu.
Haya, kama kuna yeyote mwenye la kuongezea hapo kwenye kuomba mizimu, aseme chochote tuongezee hapo.
Faza, mimi na idea. Unajua Faza, kitaalamu hii familia yetu inahitaji mtu ambaye ni msomi, yani professional. Na kwa sababu tayari tumeshampata huyu mfadhili, mimi nilikuwa napendekeza labda, unaonaje asingeenda kunisomesha ili nimalizie kale ka degree kangu ambako nilikuwa naenda vizuri, lakini sasa sijui hapa katikati kuna vitu vilinichanganya changanya, vilingiliana ingiliana hapa, vilinivuruga, lakini sasa hizi nataka niki replace back, naweza nikafanya vizuri nikapata degree nyingine. Hii itasaidia kutengeneza uchumi wa familia yetu tupate maendeleo. Unafikiriaje hii Faza?
Wewe kumbe ni hauna akili. Yaani bado uwaze mambo ya muhimu kwamba tumeshapata hiyo chance tuitumie sisi hapa tufaidike, tupate maokoto, tukufanye upumbavu kusomesha tena wewe. Labda tumechanganyikiwa, hatuwezi kufanya hiyo mambo. Endelea kubaki na madaftari yako, utasomesha watoto wa kijijini. Ehe, mwingine?
Baba, mimi nina wazo. Unaonaje hivi katika dua zako upige dua moja ya kibabe, yani yule mzee Malangalila yule, kama ana familia yake, yani marafiki au ndugu matajiri matajiri hivi, Waje wazoe na mademu ambao wamebakia fumu ndani tuishi wenyewe masela, au sio?
Wewe una matatizo. Wewe msela au mwanamke? Wewe ni msichana, mambo kujifanya wanaume uyaache hayo. Wewe una kichani. Ehe. Mwingine mwenye wazo la kumshikilia Malangalila, mbona kama hampo pamoja na mimi? Mwingine?
Baba, mimi niko na wazo. Unaonaje tukaiomba mizimu ikamshawishi mzee Malangalila atufungulie pabu kwa ajili ya familia ya mzee Kicheche, au unasemaje?
Wewa. Hilo ndo lenyewe sasa. Mizimu. Tunamuomba Chifu Malangalila atufungulie pabu hapo nje kwetu, ili familia ya mzee Kicheche tupate kupoza koo. Mizimu, sisi kama familia ya mzee Kicheche
Sisi kama familia ya Mzee Kicheche
tunawaomba sana.
tunawaomba sana.
Tawile.
Tawile.
Nyie mbwa nyie, washenzi wakubwa nyie. Yaani nyie mmeona sehemu ya kufanyia uchafu wenu hamna, ndio mmekuja kufanyia shambani kwangu mbwa nyinyi. Eh? Yaani wewe dada naye mshenzi mkubwa wewe, umeongopewa huko na mwanaume angekuwa anakupenda sasa angekupeleka sehemu nzuri ya kukufanyia mambo yenu. Kaja kukuweka humo michanga hiyo makalio unaifutia na nini wewe mbwa wewe? Hivi nyie mnamjua kwanza mme wangu nyinyi? Na mngemjua mwenyekiti nyinyi na ningezikalili hizo sura zenu mbwa nyinyi. Leo mngekoma kwa sababu hamumjui mwenyekiti na hisi. Yaani wale mbwa ningewakalili leo. Ningeenda kumpelekea taarifa mme wangu. Mme wangu kuna mbwa fulani na fulani wamekuja kufanya ushenzi wao pale shambani. Wangejuta, wanamjua vizuri kwanza mwenyekiti mwenyewe. Ah! Allahu Akbar. Mungu, sasa hii dunia inapoenda inaenda kuisha.
Hivi wewe hapa si uliniambia shambani kwako? Huyu dada anayetukana huko ni nani? Hivi una akili wewe? Hivi angetuona sangeenda kusema kwa mwenyekiti? Haya, mimi ungeneka hali gani kwenye hichi kijiji wakati ndo kwanza na siku ya pili?
Tulia bana. Hivi unajua huyo mwenyekiti mwenyewe ni nani? Mwenyekiti ndio mimi bana, eh? Kama umewahi kusikia mvurungu wa mvurungu, eh? Mzee mvurungu topu ndio mimi.
Kwa hiyo anayeongea
Ni mke wangu. Huyu ni mgole wanje. Oho. Na kuongea kwake kote kule ni kwa sababu anajua mume wake hapa kijijini nimeweka sheria kali sana. Hakuna kijana hata mmoja wala mtu yoyote kuja kufanya zinaa kwenye mapoli. Na ndio maana kama umeona nafanya yote hayo ili nikiwa nafanya mambo yangu niwe huru, maana nilivua nguo zote pale. Wabonye. Lakini niko najifikiria kama angegundua ni mimi na mimi ndio nimetunga sheria kali, ingekuwa ni aibu.
tena sana.
Yebagamu abali ba mama.
Vijana wangu, kila siku zinavyozidi kwenda, baba yenu hali yangu ya kiuchumi inazidi kuporomoka, yaani nachanganyikiwa kabisa. Mimi nilitegemea asubuhi, mchana vilivyopita bila kupata chochote, nikajua usiku nitapambana, tutapata tu tule hata mlo mmoja, lakini mpaka sasa hivi sina hata mia. Je, mnanielewa nikiwaambia sina hata mia? Sasa nikaona humu ndani siishi peke yangu, nipo na wanangu pia ni wakubwa. Kwa hiyo nimewafikishia hili jambo, mimi baba yenu nimezidiwa, naombeni mnisaidie mwenye chochote kitu. Mwanangu Mkenya, hauna chochote kitu hapo?
Sina baba, kwa sababu yule mwanaume nilikuwa namsubiria nampigia, lakini ananizungusha zungusha hivi, sasa sijamuelewa.
Na sitakuwepo labda kwenye mizunguko yake, muangalie kesho. Mbavu hapo, huna chochote kitu baba?
Mimi ndo sielewi kabisa mzee. Ila ninavyoiona hivi ni bora hata nitafute gym tuanze kula nondo. Imekaaje hiyo?
Mkama, we msomi, Mr. Madaftari, huna hata 5,000 hapo?
Naam baba.
Mimi kuna kitu nimepata hapa, ndo nilikuwa nafanya hizi statistics.
Wewe kwenda, usiniambie mambo yako ya kijinga. Mimi nakuuliza una hela, una 5,000? Usiniletee mambo yako ya statistics mimi ya nini?
Kuna research moja inataka tutengene.
Research ipi ndugu yangu? Wewe kama huna kitu msema mambo ya research tusichoshane hapa. Una hela una? Uzeni. Aha. Wanangu sasa. Kwa mnataka kuniambia wote hapa hamna chochote eh? Usiniangushe bwana. Ah. Tunahesabu, tunahesabu. Tunahesabu mabati, tunahesabu.
Tunahesabu, tunahesabu, tunahesabu mabati, tunahesabu.
Tunahesabu, tunahesabu. Tunahesabu mabati, tunahesabu.
Tunahesabu, tunahesabu, tunahesabu mabati, tunahesabu.
Yaani poleni sana ndugu zangu, naombeni waibie siri. Mimi nikipiga kitu changu hichi nahisi kama nimekula ugali fulani hivi wa dona, mixa samaki wa mafungu, pembeni kachumbari, kuna ndimu na vimbilimbi fulani vya ugwadu ugwadu. Kwa hiyo nyie endeleeni kuhesabu mabati, mimi na shiba zangu singizini na statistiki zenu.
Tunahesabu, tunahesabu. Tunahesabu mabati, tunahesabu. Tunahesabu, tunahesabu. Tunahesabu mabati, tunahesabu.
Tunahesabu, tunahesabu, tunahesabu mabati, tunahesabu.
Tunahesabu, tunahesabu. Tunahesabu mabati, tunahesabu. Imba!
Tunahesabu, tunahesabu, tunahesabu mabati, tunahesabu.
Tunahesabu, tunahesabu. Tunahesabu mabati, tunahesabu.
Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche.
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Kicheche, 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 Lililowika mjini limerudi kiwete. Leo ipo kijijini, familia ya Kicheche. Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga sana.